Kiwa Yesu. Haleluya. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mwambie katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Nyinyi kama mmeona Mungu kama Yesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Mwambie katikati yako sijaona Mungu mwingine kama wewe. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Haleluya. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Nimetembea kote duniani sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama
Mwambie Mungu kama wewe.
Mungu kama
Mungu kama wewe.
Mungu kama
Sijaona Mungu kama wewe.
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 Bwana. Mwambie Bwana. Ita Bwana. Muite Bwana. Yesu.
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 Jina Yesu.
Yesu.
Linaweza.
Yesu.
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 Huyu Yesu.
Yesu.
Bwana.
Bwana.
Huyu Bwana.
Bwana.
Baba yangu ni wewe. Baba yangu ni wewe Bwana. Baba yangu ni wewe. Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. He's alive. He's alive. Jesus is alive Hey.
forever.
Amefufuka. He's alive. He's alive.
Jesus is alive forever. He's alive. Amen.
He's alive. He's alive. Jesus is alive forever.
He's alive.
Hey. He's alive.
Amen.
He's alive.
Jesus is alive.
Hallelujah.
Forever. He's alive. Amen.
You hai.
Yesu.
You hai. Yeah. Yesu you hai. Milele you hai.
Amen.
You hai.
Amen.
You hai Yesu.
Yesu you hai. Milele you hai. Amen.
You hai. Amefufuka. Yesu you hai.
Milele you hai. Amen.
You hai. Baba you hai. Yesu you hai. Milele
You hai. Amen.
Aweza.
Amen.
Aweza. Yesu aweza. Milele aweza.
Amen.
Aweza.
Amen.
Aweza.
Yesu aweza. Milele aweza. Amen.
Amefufuka.
Amen.
Aweza. Yesu aweza.
Milele
Kwa sababu yetu. Haleluya. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale wewe Yesu.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu akutawale leo, atawale yeye.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Baba akutawale Bwana, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Oh. Maisha yako yakiwa magumu, mwachie Yesu akupiganie, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Yeah. Yeah, maisha yako yakiyumba yumba, mwachie Yesu atasimamisha yeye. Mwambie tawala wewe Yesu.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Na ndoa yako ikiwa na misukosuko, muite Yesu, yeye asikia Bwana.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Tawala Baba. Anaweza, anaweza tu, mwachie Yesu, anaweza yote, anaweza, mwachie Yesu.
Anaweza, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Anaweza, anaweza tu, mwachie yeye, atakushindia Bwana, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Kama unataka Yesu akutawale, mpe shangwe zote, kula muziki. Haleluya. Atawale maisha yetu, atawale nyumba zetu, atawale kazi zetu, atawale ndoa zetu. Yeye ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yakikulemea, mwachie Yesu akupiganie Bwana, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Tawala Bwana. Kazini kwako kukiyumbayumba, muite Yesu, anakusikia leo. Tawala Bwana.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu,
Wachie Yesu.
Atawale. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tawala Yesu, tawala Yesu.
Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, worship team. God bless you. Can't stand by, bado mnarudi. Hallelujah. Hallelujah. Shall we be seated down? Take your Bible. Go back to your notebook. Go back to your pen. Father, we thank you for this hour. We bless you once again for this session. We still have a hunger and a thirst to hear from you. And Lord, this is why we gathered here, to have an interrupted time with you and experience you through your word. We pray that you'll continue to be exalted and fix us in the way only you can do. In Jesus' mighty name, and the church said, Amen. Amen. Niruhusu nimwite Mchungaji Omoke aweze kuja kunena nasi asubuhi ya leo. Tusimame kwa miguu yetu. Come on, mshangilie mpaka afike, mshangilie mpaka afike. Hallelujah. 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 Come on, mshangilie tu mpaka saa zile anatulia. Si unaona hata wachungaji wenzake wanamshangilia. Hallelujah. Hallelujah. Tia butia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Patia mtu high five kwanza. Haleluya. Mwambie unapendeza. Mwambie isingekuwa ni stress uko nazo tu. Mwambie hizo wasiwasi zako ndogo ndogo tu.
Za ugali, sijui za school fees, oh sijui nitaenda wapi. Mwambie wacha hizo. Mwambie Bwana anakupenda. Simama, kila mmoja simama tu. Nataka tu mwambie Baba ni asante, mwambie tu thank you Lord. Mwambie Baba asante. Mwambie Yesu ni asante. Maana niko na uhai leo. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Baba ni asante asubuhi ya leo tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu na wewe ni msaada wetu wa karibu. Tunalihimidi jina lako, tunalikutukuza Mungu mfalme. Baba, mchana wa leo ama asubuhi ya leo twalileta mbele zako. Watumishi wako wako mbele zako Bwana. Sikia maombi yetu na usikie kilio chetu. Asante Baba, naposimama kuongea neno lako liwe la baraka kwa watu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka tu nipatie privilege watu wa Kajiado. Hallelujah. Simje na wengine mkae chini na maringo, usikae tu fuanga, kaa na maringo kidogo. Chukua muda yako, ambia mtu just take your time. Hallelujah. Kama mtu ambaye anaheshimika. So watu wa Kajiado wako wapi? Mnaniangalia bado? Hatuna time. Haya, kaa tu na raha tu zako. Amen. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. Life is worthy I'm living. Mpatie tu nafasi kidogo. Because he lives, because he lives. Hallelujah. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. Life is worth living just because he lives. So before we perform, tungependa kusoma kitabu cha Revelation chapter 21 verse 8. Hiyo haiko kwa hii, lakini ningependa kuwapasha kidogo. Ambia mtu ningependa kupasha kidogo.
Ningependa kuwapasha kidogo.
Ningependa kukupasha kidogo.
Kwa sababu nilikuwa na swali jana na ningependa kukupasha kidogo tu. Haleluya.
Amen.
So fungua na mimi Revelation 21 verse 8. Kwa Kiswahili ambaye ako naye anaweza soma. Lakini yangu ya Kizungu inasema hivi. Asante, inasemaje? Songa tu kidogo. Bali waoga na wasio na wachukiza na wauaji. Tusome wote. Na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo inaitwa pili. Haleluya. So kuna wazinzi na wasio amini. Bwana Yesu asifiwe. Siendi kwa mambo mengi, anaye masikio anasikia kile kitu naongea, kwamba kuna unbelievers, those who don't believe, plus the sexual immoral, plus the wachawi, plus the waongo, wote watawekwa pamoja kwa ziwa la
Amen. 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 Amen.
Moto.
ambayo inaitwa Jehanamu. Tumeelewana hapo? So ukienda nyumbani usiseme kwamba mimi ni muuaji lakini mimi naamini. Hakuna muuaji anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. So kuna muuaji na kuna asiyeamini.
Amen. Amen.
Wote wataenda wapi? Ambia mtu now you know.
Now you know.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simameni tuweze kumsifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Revelation 19, the Bible says, hallelujah is atmosphere of heaven. So when you shout hallelujah, you throw caution to the wind.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah is to boast in God in presence of your enemy.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ai, Oliver, hebu niguzie hapo mitambo. Hallelujah.
Amen.
Haya, tunacheza namna hii. Kila mtu tuende namna hii, kila mtu. Tunaenda namna hii pole pole. Ona bado. Onyesha kwa maringo tu. Ai. Ai. Hata wale, hata wale wachia Yesu, hata wale, hata wale, hata wale,
Atawale tu kwa ajili ya Yesu.
hata wale, hata wale wachia Yesu, hata wale, hata wale, hata wale.
Atawale tu kwa ajili ya Yesu.
Haya, Kikongo tunasemanga namna hii.
Atawale.
Akumama, Yesu akumama ye, Kongo inanga, akumama, akumama,
Akumama, akumama,
na Kongo inanga.
akumama,
Akumama, Yesu akumama ye, Kongo inanga, akumama, akumama.
akumama, akumama, kwa ajili ya Yesu. Akumama.
Hey, come and reign, Lord, come and reign, for the glory is yours. Come and reign, Lord.
Come and reign, Lord, come and reign, Lord, for the glory is yours.
Yai.
Come and reign, Lord.
Ah, sijawa bado, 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 bado. Ai. Haya, tupa mguu. Haya, hebu tupa mguu. Nataka kushuka kidogo. Hebu shuka kidogo hapo sasa. Haya, shuka kidogo. Shuka kidogo. Tunataka tumuinue Yesu. Haya, tumuinue, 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 tumuinue. Inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Haya, inua Yesu sasa, sijakuona bado. Tumuinue, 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 tumuinue.
Tumuinue, tumuinue,
Inue, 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 inue.
inue.
Yesu ni.
Yesu ni Bwana.
Haya, shika kwa kichwa namna hii kila mtu. Shika hapa, haya, kwa kiuno pia. Hii ni Zimbabwe tunasemanga hivi. Oh, mpaka msara, mpaka msoro, mpaka msara, mpaka msoro, mpaka msara, mpaka msoro, mpaka msara.
Pasa, pasa, pasa.
Haya, zunguka. Tendelela, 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 tendelela. Unachezeanga wapi? Ai. Haya, mpaka msara, mpaka msoro, mpaka msara, mpaka msoro. Tendelela, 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 tendelela. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu. Hey, Baba we say, ugo, ugo, ugo. Ugo, ugo, ugo.
go, go, go,
Ugo, ugo, ugo. Ugo, ugo. Haya, fanya namna hii, fanya namna hii kila mtu. Alafu fanya namna hii. Twende. Nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi. Mchanganyo, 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 mchanganyo. Yesu hapendi. Haya, usikuwe mweupe na mweusi. Twende tena. Nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe.
Nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi.
Haya.
Changanya, changanya, Yesu apendi.
Ai, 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 ai. Unachezeanga wapi?
Pale mbinguni.
Haya, sawa. Piga Yesu makofi tu mazuri.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Asante sana, ni vijana wetu na waimbaji wetu. Tunawapenda vile walivyo. Haleluya. Nataka tu nikaribishe chairman, mmeenda mmekaa tena. Sema tu jina lako kwa haraka haraka, alafu muende mkae. Mnaweza keti chini watumishi wa Mungu, niko na masaa kidogo. Karibuni wazee wangu, kwa heshima tu. Sema tu jina.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina na Kennedy Shem, nikiwa chini ya mchungaji. Asante sana.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Pastor Rono, niko chini ya mchungaji Apostle Omoge.
Pastor Patrick, Bwana asifiwe sana. Nyinyi wote tukutanie wapi? Kajiado. Tumetoka Western tukalandi wapi? Kajiado. Mungu akatupatia kanisa wapi? Kajiado. Tunahubiri wapi? Kajiado. Njia kuu ilitupeleka wapi? Kajiado. Karibuni kule.
Haleluya. Asante sana. Itakuwa ni makosa nisipomwalika tena mchungaji wangu ambaye ni mke wangu akuje tu asalimie. Amen. Mimi nalinganga na yeye tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangwe na vigelegele ya Yesu aliyefufuka. Yes. Mimi nina furaha sana, sina mengi, ni kukula tu neno na kushiba. Na kushiba tena ya jikoni. Tuna furaha sana. Amen.
Asante sana. Nami nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote. Nashukuru bishop wetu Dr. Meshack pamoja na mama yetu Miriam na familia. Haleluya. Haijakuwa rahisi kwa sababu najua sisi tunaweza kuwa tunafurahia, lakini wao wamebeba mzigo huu. Haleluya. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Huo mkono ni mkono wa Mungu umenibeba. Nikikumbuka ile story niliwaambia jana ya Joy na Praise. Sasa tuongelee kidogo Praise, kwa sababu Praise yeye huuliza maswali. Haleluya. Na yeye ana confront bila uoga. Na kabla afanye jambo lazima ajisikize kwanza. So ile wakati mwingine Joy alikuja akajitetea akasema, "Daddy, mimi tunataka tuingie music class." Praise akasema hana issue na hiyo, hata hashughuliki nayo. So tukawa tumependelea sana Joy kwa sababu Joy anapenda kuguzaguza na anapenda sana wakati napoomba anakuja karibu mahali nipo. So tukaona kwamba basi wacha aingie kwa hiyo music. Na alipoingia kwa ile music class tukaambia na tena, hizo pesa ni kama zinaenda bure tu. Si wacha wafike tena maybe grade nyingine so that tunaweza kuwalipia waendelee. But something happened juzi. My mother-in-law came. Sawa. My mother-in-law came. So akitutembelea na our father-in-law alikuwa ni mtu anapenda music. Sasa kuna ni ka keyboard ama ni kanini? Ka keyboard kadogo hivi kawale choir masters wanapenda kutumia. So akiwa ameweka hapo, and then Praise and Joy. So Praise akakuja akapuliza, akapuliza, tukasikia anatoa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasikia wimbo inaingia. And tukiwa kwa jikoni na mama tukanyamaza. So mama akachungulia, akaniambia, unajua ni Praise ndio anapiga hii keyboard. Na wimbo inatoka kabisa. Alikuwa anaimbaje hiyo wimbo, inasemaje? Usema na sauti mama. Mary had a little lamb. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb. Sijui mimi ni kienyeji. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb. So nikakuja kujua huyu Yesu alikufia, yani alijitoa akakufa, si ndio?
Ili mimi nijue kupiga Mary had a little, little, little lamb. Mary had a little. Sijui kama tunaelewana. So huyu Yesu akagongwa mijeledi, akatandikwa, akagongwa, akaibishwa, mpaka akavuliwa nguo ili mimi na wewe tuimbe that sweet song. Hallelujah. Now, Yesu huyu, tukikumbuka mambo ya Yusufu jana, vijana wao walikubaliana kwamba wamuue akiwa anakuja. Nayo wakapigia hesabu nguo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakapiga mpaka hesabu nguo yake. So wacha nikwambie hivi, hata nguo zako ni za dhamana. Haleluya. Na nguo yako mimi nikivaa tu mtajua hii harufu si ya Omoke, hii harufu ni ya mtu fulani. Ndivyo ilivyo kwa nguo za mtu ambaye ameoshwa ndani ya damu ya mwana kondoo. Ananuka kondoo, sema unanuka kondoo. I smell like sheep. Hallelujah. Damu ya mwana kondoo, yule ambaye ameingizwa ndani ya damu ya mwana kondoo ananuka tu mwana kondoo. Wakaambia Peter, Peter, hata wewe nguo zako, hata kuongea kwako ni sawa sawa na huyu mwana kondoo. Hallelujah. Na hiyo nguo ndio walipeleka evidence, yani kwenda wamwambie baba, baba ndio hii, ili aliuawa, ashauawa, ndio hii. Na wale wa jamaa Mafarisayo na kina Yudasi walipigia hesabu nguo ya nani? Mwana kondoo. Tunaelewana sasa ama tunaelekea? Ambia mtu amka sasa. Mwambie leo uendi na gari nyumbani, lakini unaenda na mwenye anapeana gari. Hayuko kaburini bali amefufuka, sema amen. Ningependa kumringia mkoa kidogo kwa sababu mimi nimehubiri mara ngapi? Yeye kwa sababu yeye ni mrefu, mimi nikapewa, na mimi sina shida na hiyo. So yeye akiona shida shauri yake. Haleluya. Ambia mtu acha kuonea wivu mwingine kwa kile alicho nacho, hata wewe utapewa chako kizuri. Haleluya. Soma nami kitabu cha Ezra. Nitadivert tu kidogo ili wafungue muende nyumbani mapema. Ezra chapter 10 verse 4. Ezra kwa wale wametusomesha ama theolojia, alikuwa ni kiongozi. Could be he was a lawyer and he was an expert in law. Na wakati wana wa Israeli walienda katika Babiloni, wakirejea walikuwa na makundi mawili. Moja ilianza kukuja na hii nyingine ikakuja pamoja na Ezra kutoka Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Naye Ezra akiwa mwanasheria alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtetaji, sema mtetaji. Na alikuwa anapenda kuteta sana na Mungu. Ambia mtu elewa kuteta na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojitetea, Bwana Yesu asifiwe, unapojiongea kwa Mungu anakusikia vyema. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu, asikiae maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, oh, sikiae maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu. Hawa ni watu mateka sasa, wameingiwa fahamu. Na wakati huo waliingia kuoana na wana wa mataifa wale Mungu alikuwa amekataza wana wa Israeli kuoana.
Ambia mtu hata ndoa yako inakuhusu wewe. Ongea na mtu sasa, mimi sitaki nijiongeleshe peke yako. Ambia mtu ndoa ya wana wako inakuhusu. Mwambie heshima ya mke wako inakuhusu wewe. Mwambie tena hata kuvaa kwa mume wako kuna kuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja huyu mama huyu mrembo wangu akaniletea mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sivangi mishipi ingine hii ya kufunga hapa. Sasa ikazunguka mpaka huku. Haleluya. Ai, nikavaa, akaniambia uko smart, nikamwambia hapo umenienjoy my dear. Haleluya. Ndio nakupenda, lakini kulingana vile najiona sio hivyo, sasa siendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Labda mawazo yake ilikuwa inanihusu. Anataka huyu jamaa ang'ae kama wale wengine. Nikamwambia mimi ukinivalisha hizi manguo za Kinigeria, itanivaa mtu wangu, itanivaa mili. Bwana Yesu asifiwe. Itanivaa. It will wear me or wear me out. It will wear me. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni siku moja nitakuja nishuke kidogo. Nilikuwa naambia mke wangu, unajua kuna hali zingine tulipitia huko nyumbani, natamani saa zingine kuweka dread, unaona, kuweka zile marasta. Sasa siku moja roho ikaniingia ikaniambia jaribu uweke dread kidogo, ukae kama wale wazungu wa maju, wa mayolo. Vijana mko hapo? Sikulala usiku huo, Mungu alinitetesha. Haleluya. Kaniambia wewe utaniona. Sasa nilikuwa nataka nianze kuwaambia watu wangu wa shirika kwamba mimi nimekuwa Samsoni. Mwambie hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Mwambie haitatokea mchungaji tukiona. Maana maslahi yake inawahusu. Ambia mtu maslahi ya mchungaji inakuhusu. Mwambie heshima ya mchungaji inakuhusu. Hawa ni watu wanaambia mtumishi wa Mungu Ezra kwamba tunaona kweli tumeteta, tumekosa. Tumeingiana na watu wa mataifa, hata tukafanya familia na wao, na nchi ikakasirika. Leo hii hili jambo linakuhusu wewe na pia linatuhusu sisi. Ambia mtu it is my responsibility to see the work of God flourish. Pigia Bwana makofi mazuri. It is my responsibility to see my people flourish. It is my responsibility to see even my people wenye walinizaa wakiwa wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmewekwa kwenye viwango vizuri sana, mnaweza kuajiri watu, but wewe umeingia ukasahau watu wa kwenu. Mimi nakuambia inakuhusu. Haleluya. Utakuja kujua kwa sababu gani. Niko na jirani mahali naishi, jamaa huyo ni jamaa amesoma kweli, Mungu alimpatia kipawa cha kusoma, na familia yao haikuwa inatosheleka, haikuwa na pesa, lakini jamii na wachungaji wakashikana wakasema tunataka, ikawahusu masomo ya yule ndugu, ikawahusu. Wakasoma vizuri, wakamsomesha vizuri. So hawasemi ati waletee mkate kila siku. Wanasema hivi, kama kuna organization mahali, maana umeenda ng'ambo ukasomea huko, ukarejea kwa pesa za watu wa kijiji, pesa za kanisa, inakuhusu wewe uliyesoma profesa. Kama kuna organization ya kusaidia mayatima kama wewe, leta ikaweza kusaidia watu wa kijiji. Mwambie mtu masomo ya kijiji ya watu wa kwenu inakuhusu. Mwambie hata harufu ya mdomo inakuhusu pia, inatuhusu. Hiyo ni mambo hatuhubiringi hapa, but I want to preach this time. Hallelujah. Na niwaambie cha ukweli kabisa, hata harufu ya mdomo yako inanihusu mimi, inanihusu vizuri sana. Now you know, hallelujah. Hata foundation yako inanihusu, inanihusu. Mwambie mtu inanihusu. Hata nywele yako unavalisha vizuri, nywele ya red, ya blue na green, unapokuja hapa ndani inanihusu. Ambia mtu inanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ezra sasa amewaambia. Na kizuri na Ezra, alikuwa leader who revered God. He was a leader of prayer. He was a leader who knew how to talk to God. Leaders who are here, pastors who are here, it is high time for you to know how to speak to God and how to talk to God and how to plead the cause on behalf of your people. Say, I will do that. Kwa sababu inanihusu. Mimi inanihusu. Kenya hii na masuala ya Kenya hii haihusu Raila, haihusu Ruto, inahusu wewe Mkristo. Kwa sababu kanisa Tulipotea njia tukakosa kumwambia Mungu inatuhusu. Leo hii nataka tumwambie Mungu nchi yetu na vile governance inafanyika inatuhusu mimi na wewe kama walokole. Bwana Yesu asifiwe. Even your bank account, mapato yako mimi kama mchungaji inanihusu. Kuishi na watoto wako vile mnakaa na mke wako inanihusu. It affects me as a pastor. That's why niko hapa, inanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliachana ukiwa na jicho, umekuja jioni jicho imefura, inanihusu. Ambia mtu inanihusu. Mpaka nikuulize mtu wangu, bwana iliendaje? Na hata kabla nikuulize wewe, inafaa ujue kwamba mimi ni Ezra wako, uweze kujua kweli nimekosea ama mzee aliniwekelea. Maana utakuwa unawekelewa tukiangalia, inanihusu. Mtoto wangu hatawekelewa nikiona. Bwana Yesu asifiwe. Pia wako ananihusu kwa sababu hatawekelewa mimi nikiona. Nitakuwa nafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. My sister hatakuwa anateswa nikiona, inanihusu. Ambia mtu inanihusu. Na inakuhusu wewe pia. Haleluya. Haleluya. Oh, fungua nami Malachi 3:16. Malachi 3:16 ili tuende pamoja na nyinyi. Malaki. Oh, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Tusome pamoja. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kaandikwa mbele zake kwa ajili yao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Inamisha tu kichwa chako, mwambie Baba, jina langu hilo niweke kwa kitabu cha kumbukumbu. Mwambie tu Baba, Baba niweke kwa kitabu cha kumbukumbu. Oh my God. Naomba jina langu wekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liwepo kitabuni. So hali hii ikiwa inatuhusu, na Mungu amesikia kuteta kwetu, na Mungu amesikia tukisemezana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu huyu amesikia tukisemezana, amesikia tunataka kazi, amesikia ukiambia mwenzako kwangu ni kubaya, amesikia ukiambia mwenzako kanisa yangu ni kama haiendi vizuri. Huyu Mungu amesikia vile watoto wamefukuzwa shule, na ameona vile mmeongeleshana mume wako, hata umetoka ukiwa umerusha. Kuna wengine mmesemezana na mke wako na mume wako hapa kwamba hakuna kitu kwa nyumba kabisa. Sasa mimi nataka nikuambie hivi, amesikia mkisemezana na mwenye mlikuwa mnasemezana. As long as haikuwa ni kuua mtu, haikuwa ni kutenda dhambi, as long as ilikuwa ni jambo nzuri la kutenda kazi nzuri kwa kazi ya Mungu, amesikia na tayari kitabu kimeletwa, yeye mwenyewe ameitisha jina lako liandikwe ili ukumbukwe. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri Bwana. Haleluya! Mungu huyu ameitisha kitabu cha ukumbusho kwa ajili yako ili uandikwe ukumbukwe. Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke.
Usinipite Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Oh, Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke. Isaya 62. Isaya 62 mstari wa kwanza. Mama yangu umekumbukwa. Baba yangu umekumbukwa. Sistangu umekumbukwa. Unajua nikikumbuka vile Mungu alinikumbuka, sitasema. Oh my God. Mimi nikikumbuka vile Mungu alinikumbuka, sitasema na sitawaelezea. Lakini naomba kwamba Mungu akukumbuke. Kwa mateso na kilio chako, Mungu akukumbuke. Na usikose kuteta. Hallelujah. Like that persistent widow. Kuna maandiko inasema there was a persistent widow. Alikuwa anamkia nyumba ya mfalme dhalimu. Si mfalme tu, si ni kweli? Alikuwa mfalme dhalimu. Mfalme corrupted. Mfalme anaweza fanya anything, anaweza amua kukuua. Anaweza kuambia I want this and this and this. Anaweza demand anything from that widow. He could, ama angeweza. Lakini the widow hakuangalia huyo udhalimu wake, wala hakutishwa na mamlaka yake, wala hakuogopa udhaifu wake, wala hakusikia yale watu walikuwa wanaongea kinyume na yeye. Anaenda andanga kwa mkubwa kitu gani? Kwa MCA kila wakati. Kwani anataka huyo MCA? Wacha waseme, lakini wewe unaendea mambo yako. Wacha waseme, lakini wewe kuna kitu kinakusukuma, kinakusumbua, kinakuumiza, kinakukula. Unasema sitanyamaza. Nitasema Bwana Yesu asifiwe. Ambia Baba ni sitanyamaza. Nitasema, nitalia, nitapiga nduru. Haleluya. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Huyu ni Mungu anaongea na wewe sasa, kwa sababu umeshaitana, umeshapiga kelele, watu washakuita majina, wameshakudharau, naye Mungu anasikia na kujibu. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Kwa ajili ya Omoke, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mkoa, kwa ajili ya Aswani, kwa ajili ya Rono, kwa ajili ya nani? Sema jina yako. Sitanyamaza. Kwa ajili ya nani? Sema jina yako. Kwa ajili ya, hata mwingine ajui jina lake. Kwa ajili ya nani? Haleluya. Anasema hata nyamaza kwa ajili ya hii kanisa. Oh my God. Mungu anasema sitanyamaza. Sitakuangalia ukiumia. Mwanangu, sitakunyamazia. Nitaongea. Ina maana kwamba asiponyamaza, Baba anaenda kuongea. Na akisema hakuna wa kupinga. Haleluya. Akisema ni ndoa ya harusi, ni ndoa ya harusi. Haleluya. Akisema ni kazi ng'ambo, ni kazi ng'ambo. Akisema ni PhD, ni PhD. Akisema ni gari bila masomo, ni gari bila masomo. Akisema ni watoto bila kwenda kwa mganga, utashika mapacha na watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila sema kwamba waliteseka kule jangwani, lakini nguo zao hazikuchanika wala viatu vyao havikuisha raba. Sema Baba, viatu yangu haitaisha raba. Oh my God. Sema viatu vyangu havitaisha raba. Sema baiskeli yangu haitaisha brakes, kwa sababu kwa ajili yangu amesema hatanyamaza. Kwa ajili ya mkoa, kwa ajili ya kumsalaba, Bwana hatanyamaza. Wamesema kumsalaba ni soko ya kuuza umbwa. Oh my God. Hatutauza umbwa kumsalaba. Kumsalaba ni kuuza dhahabu. Kumsalaba ni kuuza vitu vya baraka. Kumsalaba ni heshima. Kumsalaba ni baraka. Kumsalaba ni watoto kuinuliwa na kusomesha na baraka. Biblia inasema kwamba Yerusalemu sitatulia. Amesema I will not rest for your sake. I will not slumber. The Bible says that he will never forsake you nor leave you. He never slumbers. Baba yetu haendi safari. Baba yetu habraibiwi. Baba yetu hashawishiwi. Akisema ni wewe, anamaanisha ni wewe. Pigia Bwana makofi mazuri. Mimi sina uoga.
Hey! Hey, my God. Oh my God. Nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda mimi, nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda mimi, ni mimi niliyekuwa nimedharauliwa na watu, hata kunidhamini mimi niliyekuwa nimedharauliwa na watu. Receive that honor, receive that grace, receive that power. May God visit you today. May the angel of God minister to you today. May him lift you today. May change be needed to you today. May notable change happen to you today. I speak healing to you today. I speak change to you today. May God exalt you. May God lift you high in the name of Jesus. Kwa ajili yako Bwana atatulia. Kwa ajili ya Sayuni Bwana atatulia. Kwa ajili yako Bwana atatulia. Imbia Bwana makofi mazuri, kwa sababu yeye ni mwaminifu, na haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Ambia Baba, nimulikie njia. Oh, light my road, light my path, Jehovah. Nitengeneze njia, niundie njia. Anasema yeye aliyetengeneza njia katikati ya maji mengi atakufanyia njia, atakutendea wewe, atakuinua wewe katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Inasema kwamba inuka, arise O Lord, that my enemies scatter. Let God arise, let your God arise, let your God arise. Wacha Mungu ainuke, maadui watawanyike, watatawanyika. Anasema watakuja in one way, but they are going to be separated katika njia saba for your glory. Pigia Bwana makofi mazuri. Oh my God. Oh my God. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani ye? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne? Tulitupa watatu, wanne ametoka wapi? Niulizie mtu hapo, niulizie tu mtu. Ongea tu na mtu sasa. Semezana na yeye kidogo. Oh, Pastor Patrick, wacha kitu tunafanya. Uko kwa TikTok. Acha hiyo mchezo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. The name of Jesus. Ongelesha mtu, muulize ni nani huyo tulitupa. Tulitaka ukufe wewe. Tulisema hautaendelea. Tulisema hautatoboa. Na tukamalizana na wewe. Biblia inasema walishaweka muhuri hautaenda. Lakini katikati ya hiyo shida kuna mtu wa nne anatokelezea. From nowhere. From nowhere. From nowhere. From nowhere. From nowhere. Your help is coming up. Your salvation is coming up. Your uplifting is coming up. Your change is coming up. From nowhere. From nowhere. From nowhere. Hey! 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 Oh my God. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Haleluya. Oh my God. Sasa ningekuwa nimeenda kwa dini, ningekuwa navaa zile manguo mrefu zinaitwa, unasema oh, Maria Mtakatifu, ningekuwa na ningekuwa nimejuania wapi na ningekuwa nimejuania wapi na mwoka watu wa msalaba, ningejuliana wapi na nyinyi? Vijana wazuri kama ningejuliana wapi na nyinyi? Ambia mtu toka katika hiyo kikapu umekalishwa.
Kwa hiyo dini umekalishwa. Toka kwa hiyo mazoea umezoea. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Kuna ndege anaitwa the bald eagle. The bald eagle. Naweza kuwaruhusu mkae kidogo kama ni mapenzi yenu, kama mnajisikia. Napomalizia, kuna ndege anaitwa the bald eagle. The bald eagle inafika wakati amesha ni kuzama ni kutotoa. I don't know Kiswahili. Kiswahili wa Tanzania wako hapa. Inaitwaje? Kutotoa. Akishatotoa, yani kutotoa ni kule kualula, no? Sasa ile kualula. Sasa watoto vifaranga wametokelezea. Amekaa hapo kidogo, amewalisha. Akishawalisha, sasa anataka hawa jamaa watoke hapo. Wajipange, ambia mtu kujipanga. Sometimes God may allow a situation in your life specifically to make you uncomfortable so that you run to your destiny. And I pray that situation today. Wewe ukitoka hapa na gari hauendi, itatokea hapo kwa njia. So that Mungu akujulishe kuongeanga na watu. Tungekula keki vikitambo, hatungejua kuomba. Tungekuwa tunalala kwa magorofa makubwa makubwa wakati huo, hatungekuwa hapa tunahubiri. Tungekuwa tumezoea chakula, maisha, raha, masomo, kwenda ng'ambo, kwenda kwa bahari. Wengine hatujawahi swim. Mimi maji ikitokea kama wakati wa Nuhu, mimi ni wa kwanza kwenda. Kwa sababu sijui kuswim. Haleluya. Mama Joy alijaribu kunitrain, nikamwambia wachana na mimi. Mimi ni kienyeji. Haleluya. So kuna mambo tunapatananga na yeye, kuna ingine hali yangu hainiruhusu. Najaribu kujiingiza kwa kiatu yake, lakini anamwambia wewe wacha nilipe tu, wewe endelea nikikuangalianga na watoto. Sasa watoto wananiambia, hey, daddy, hujui kuswim. Swim. Swim. Sema sawa tu. Sawa tu, haleluya. So this eagle inakuja inatoa ile the feathers, the comfort, no, inatoa ile feathers, the soft feathers. So inabaki na miba. Because ikijenga kiota, the nest, inachukuanga kwanza hizi vitu mbaya mbaya hizi miba inatengenezea huku nje. Na hapo ndani inaweka vitu soft soft. Hallelujah. Ambapo kuna wengine wako hapo mko na hiyo soft life. Hamtaki kuomba, hamtaki kufunga kwa sababu kuna maharagwe kwa fridge, kuna freezer mama amekununulia, hauoni haja hata ya kuweka chakula, ati ugali imelala unatupa. Bwana Yesu asifiwe. Sikukatazi wewe endelea kutupa kwa sababu uko kwa comfort zone. Mwambie mtu iko kwa siku, mwambie iko siku. Hiyo ugali itakuwa hapo na hautakuwa na hamu ya kukula hiyo ugali. Bwana Yesu asifiwe. So anatoa hizo, alafu watoto wakienda wakikaa hapo, wanasikia wanadungwa dungwa, wanakuwa very uncomfortable. Si ni kweli? Wanagwaruzwa gwaruzwa huku. Wanaumizwa umizwa huku, asante. Wanaumizwa umizwa huku. Wanakwaruzwa kwaruzwa vizuri. Wanakuwa uncomfortable. So mama anafanya tu deliberately. The mother eagle does it deliberately. So, and I want to tell you this. There is a deliberate scheme from God. There is a deliberate plan from God himself towards your life so that you may fulfill his purpose through his grace. And that deliberate plan will not be comfortable to you. That deliberate word or sermon will not be sweet to your ears. That deliberate plan will not be a good friend to you. So prepare yourself, because there is uncomfortability that is coming your way. There is some shake-up that is going to take place in your life, but it's going to be a divine shake-up. There's going to be a divine uncomfortability to push you to your destiny. Hallelujah. Next time you come to Kajiado, I will not promise you ugali na kuku vile tumekula hapa. I will not promise you mtakula sukari na mayai. Sometimes I will do deliberately. You fast for one day, for 2 days, so that something iweze kutokelezea hapa. Unajua unaweza kuwa unaona tu jamaa anakaa innocent.
I'm not innocent either. I am not a good man either. Na kuanga mtu mkali ikifika kwa neno, kwa sababu I know where God lift me from. Hallelujah. I know and where I'm heading. So sitakangi mchezo. Bwana Yesu asifiwe. So that comfort zone leo tumesema kwisha. Nikimaliza nataka tusome kitabu Philippians. Philippians 4. Philippians 4, 6, 7. So katika ile kuteta, wengine wetu tumepewa ka keyboard tumepiga kwa sababu Yesu alitutetea akatukufia msalabani. Now we can sing a melody and a sweet melody. At least we have something to brag. At least we have something to enjoy. At least we have something to feel good about, because someone felt the pain on our behalf. Inasema kwamba the punishment that was supposed to be on me, he bore it on the cross. Bwana Yesu asifiwe. Yaani laana mimi na wewe. Nakumbuka siku moja mmoja tu alinilaani tu, si ndugu, ni watu wa karibu tu. Watu wa karibu tu. Watu wa boma tu. Alinilaani tu. Mambo yake mwenyewe. Lakini ikanipatia stress kidogo, kwa sababu unajua laana ya auntie ni mbaya sana. But nikakuja nikajiuliza, na ndio nilani mimi nilikuwa nimekosa nini? Unajua sasa you talk to yourself, eh? Unajiongelesha mwenyewe, ndio auntie amelaani. Sasa naweza kuwa nilifanya nini? So yale mambo aliyoongea karibu ilikuwa inakuja kufanyika. Maana ilifanyika moja au mbili. But now nikasema sasa nitatoka kwa hiyo. So hiyo maneno ilinifanya nikakuwa very uncomfortable with myself, because ilikuwa imeninyang'anya my self esteem, eh? You know? Ilikuwa imenifanya mpaka I have no confidence. And I felt that I am very worthless. I cannot speak. I cannot express myself. I don't deserve anything good. See, just two words. But you see, I consoled myself in the Lord when I got born again. Nikasema kwamba I'll go to the mountain to seek his face and talk to him who is mightier than us all. Na nikamwambia this and this inaniumiza. God, may you help me out of this situation. And thus tulipofika tukapata joy na praise. Hallelujah. Nimekata story yote. Yaani nimekata tu story yote. So hapo ndio unasikianga nikitaja joy na praise najitajanga sana. Kwa sababu hapo ndipo ilifika. Ndio nilipoenda kule ndio nikapata huyu joy na nani? Na praise. So joy came in as the firstborn to bring joy, to restore joy in our life. And praise came as we rejoiced. Hallelujah. Because when the doctor alipofanya hiyo mambo yao, tukaona kamoja kanacheza, tena kingine kana bwana iko mbili. Sasa huyo jamaa ananiambia, wewe ni mwanaume bwana, wewe ni mwanaume bwana. Wanaume oye. Wanaume oye. Oye. Power, hallelujah. Nikasema hapo kweli. I hope I'm encouraging someone. So in everything, kwa mateto yetu, in our complaining, in our problems, in our challenges, no, in our insecurities, self-insecurities, you know, Self-wars, inside wars, battles, we're battling against ourselves. You're talking about yourself, no? Unajiangusha, kilo yako unaiangusha. Unaonanga mwingine ako better than you, you know. Now, the Bible tells us in the book of Philippians chapter 4 verse 6, 7. Tusome wote. Lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Let us stand up. Waimbaji mpo?
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. Mwambie ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo
Uwepo wako
uwe nami,
uwe na
ombi langu Bwana,
ombi langu Bwana wangu,
peke yangu
peke yangu
sitaweza,
uwepo wako
uwe nami,
uwe na
uwepo wako,
uwepo wako,
uwepo wako Yesu, uwepo wako,
uwe na uwepo wako,
uwepo wako Baba, uwepo wako
uwe na uwepo wako,
Yesu, uwepo wako,
uwe na
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwe nami,
uwe nami.
Uwepo wako Yesu, uweponi mwako Yesu.
Before nikae chini,
Oh, uwepo wako Bwana.
before tufanye chochote, nasikia tu tuombe kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Pastor Meshack pamoja na mke wake. Haleluya. Kwamba Bwana akazidi kuwapatia kibali, kwamba Mungu akazidi kuwapatia heshima, kwamba Mungu akazidi kuwainua kwa kila hali. Wanapotuongoza si rahisi, kwamba Bwana akawafunike. Tunapoomba kila mmoja tuinue mkono wako juu yao na utamke tu Bishop wetu Meshack pamoja na Pastor Miriam and the church
We glorify your name for them, Tunakushukuru kwa sababu ya maisha yao.
of the Powerhouse. Oh my God.
Tunakushukuru kwa sababu ya maisha yao.
Oh my God.
Tunakushukuru kwa sababu ya maisha yao Yesu.
Ambia tu Bwana jina lao liandikwa kwa vitabu vya kumbukumbu.
Wafungulie milango na madirisha ya mbinguni.
Kwamba Bwana akawakumbuke.
Wabariki Yesu wetu.
Kwamba Bwana akawainue
Wabariki kwa sababu yetu Mfalme.
na Bwana akawajenge.
Wabariki kwa sababu yetu Mungu wetu.
Ambia tu Bwana jambo kwa sababu ya maisha yao.
Oh, kutana na haja ya mioyo yao. Kutana na haja ya mioyo yao Baba.
Baba, may you provide, oh God.
Kutana na haja ya mioyo yao.
God, may you make a provision.
Kutana na haja yao Yesu.
May you provide for them. May you provide for them, Jehovah.
Hatuwezi bila wewe. Simama nao Mfalme.
Increase their income.
Simama nao Mungu wetu.
Expand their territories.
Simama na maisha yao.
Protect them, Jehovah Father, from their enemies.
Simama na maisha yao.
Lord, may you cover them, oh God.
Wapiganie vita vyao Yesu.
Father, may you remember their children.
Piganie vita vyao Baba.
Remember the entire household.
Hawawezi bila wewe.
Lord, give them favor.
Hawawezi bila wewe.
Show them your way, Lord.
Hawawezi bila wewe.
May you open the doors that are hidden.
Hawawezi bila Roho wako.
May you go before them as the angel went before the sons and daughters of Israel.
Hawataweza bila wewe. Hawataweza bila wewe.
May you encamp around them, Jehovah Father.
Hawataweza bila wewe Yesu.
May you uplift our church in the name of Jesus. For you are worthy, Lord.
Yantarabos.
You are worthy, O God.
Yakayantarabos. We worship
Unastahili Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
haufananishwi. Wewe ni mwema
Bwana, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema
Mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.